The noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, where the broken heal, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be.
Iko hapa nyuma.
Eh.
Yes.
Eh?
Yeah.
Unajua hata naweza shangaa sana.
Si mbali.
Ai, inaweza kuwa tulikuwa tunatafuta mtu anaishi hapa.
Nikiona ile transformer iko huko. Kumbe huyo jamaa ndio maana amekuwa akinini huko. Wacha tumngoje.
Hey.
Hana simu.
Simu yake imeenda off. Leo kuna shida ya stima. Leo hakuna stima huku.
Eh.
Yes. So naona hata nilimemuuliza ni hizi ni nini?
Naweza tukaombanga hapa pastor, kwa sababu maombi tunaomba kila pahali.
Yes.
Sababu kama ameenda, lakini nimeshangaa kama hii ndio nyumba yake.
Huh? Hii ni koti yake. Hii koti ni yake.
Hii ni ile koti eh?
Eh.
Hata koti nilimbaia. So naona kama ndio hii.
Ndio hii koti yake. Tulikuwa tu hapa.
Na mbona anajificha after kuniona?
Sijui kuna hoteli ingine hapa, alikuwa anataka kuenda na mimi, nikamwambia hapana, nilikuja huku.
Eh. Eh.
Eh.
Kuliendaje pastor ndio?
Hata tangu nitoke huko, hata mimi tangu nitoke kwa hiyo maombi tulifanya na yeye, sijakuwa na good health. Hata niko na homa,
Aha.
niko na homa, magonjwa ni mingi sana.
Yes. Aha.
Ndi hata mimi nilikuwa natamani tupatane na yeye tuvunje hiyo kitu kabisa.
Aha. Okay.
Hiyo kitu haijaisha.
Eh.
Hata ndani yake hiyo kitu haijaisha.
Juu unajua nimefika studio, Kasokole hata ni yeye alikuwa ananiambia.
Yeah.
So ni yeye alikuwa ananiambia kwamba alikuwa anaongea vibaya, akasema ati mimi simsaidii, sijui nini, hataki usaidizi yangu, yani mambo tu mingi.
Yeah.
Alafu unajua pia juzi pastor, tumekuwa live na DCI pia.
Yeah. Yeah.
Unataka kuniambia ako sawa ama ni dhabihu anataka ama what is happening?
Okay, si jamaa hajakuwa sawa vile kwa sababu tangu nitoke huko kweli hata watu ambao wamekuja kwa kanisa wameona hata mimi sijakuwa sawa. Unajua sasa mimi nimembebea mzigo, unaona.
Na unaona kama atahitaji dhabihu ya kumtetea ama itakuwaje?
Kama ingekuwa nzuri
Eh.
hata sisi sio wachana na watu, tungesimama na yeye na kitu. Si kuzuri, si kuzuri, si kuzuri.
So hayuko sawa vile.
Sijakuwa sawa.
Yaani hajakuwa sawa ile sana.
Nakohoa mwili uchungu uchungu ukifinya hivi. Ile vita iko kawaida. So ni kama hiyo inamaanisha mimi mwenyewe inafaa nisimame na yeye na dhabihu.
Ni ukweli.
Hata nilikuwa nafikiria nitafute njia ama sadaka ambayo itakuwa Sunday.
Dhabihu unaona kama inaweza kuwa how much?
Unajua juu jamaa dhabihu yake inaweza kuwa ya mingi sana, kwa sababu vitu ambayo amefanya ni mingi.
Dhabihu kama ya pesa ngapi? Ama itabidi tuombe ndio Mungu asaidie.
Inafaa tuombe ndio.
Because huyu jamaa yuko sawa DCI. Si unakumbuka hata juzi alikuwa analia live. Na unajua alikuwa analia akisema aje? Ati mimi sitaki usaidizi wowote. Na ukisikia mtu anasema hataki usaidizi ndio huwa anahitaji usaidizi.
Lakini anafaa ajisimamie.
Mimi nitamsimamia.
Tangu nitoke sijakuwa na amani.
Lazima tumsaidie juu the moment unajua kuna vile Apostle Joshua alisema the moment tutapata huyu mafi ngumu itakuwa story yetu imeisha, mambo ya kuhangaika. Na juu Mungu alisaidia na tukampata.
Na bado sasa unajua shida mimi ndio mmenirushia shida.
It is now the time to
Na sio mimi peke yangu. Unajua venye nilienda kwa kanisa, karibu watu wote ni wagonjwa na ugonjwa ni moja. Enda tu kama watu wenye walikuja Sunday waliona. Saa hii hata jana tulikuwa fasting, lakini ukienda hata kwa hii, hata saa hii kwa kanisa utapata ma mattresses. Ilibidi nichukue mattresses because watu wanatamani kuomba, kuna mgonjwa mwenye anafanya aje. Kuna vita kali sana. Kuna vita kali. Sijui ameingia hoteli, sijui ameenda na wapi, ameenda tu hapa. Nyuma ya hii gari nyuma.
Yaani unataka kuniambia pia hii ama ndio maana pia mimi niko na homa kubwa.
Na unajua ni yeye niliota penye nilitoka, niliota watu wanapewa hata mimi nilikunywa hiyo damu. Na kutoka hapo na kuambia watu wote ni wagonjwa kwa kanisa, kanisa.
Watu wote Kanisani.
So
tangu wakuje kanisani ama before?
Unaona venye niliomba pale. Niliomba na yeye. Mungu mmoja, watu wote ni wagonjwa. Na niliona watu wote wakikunywa. Kuna kijana mmoja mwenye hakukunywa, lakini yeye alikuwa na shida, anaitwa Jerry, ule mrefu. Yeye ako na shida ya alifanyiwa operation. Yeye peke yake ndiye niliona hakukunywa hiyo. Na kila mtu ni mgonjwa.
Ule kijana mwenye huwa anapiga keyboard pale. Ama drama.
Yes. Yeye anakuwa kama guidance and ana guide. Watu wote ni wagonjwa. Hata ungepata nafasi tuende church.
Na si haukuomba hiyo maneno hiyo ugonjwa itoke?
Hapana, unajua sasa hiyo anga. Ndio maana unaona pasta mwingine ameenda kuomba mahali na unapata akitoka hapa aidha anakufa ama mtoto wake anakufa.
Hii, mi mambo ya maspiritual mimi inanishangazanga sana. Unasikianga mambo ingine hata inakustua unashindwa kwani tuko dunia gani?
So chenye nilikuwa nimeona, mi sitaki kubishana na watu wa mafans wako. Kwa sababu siku hizi wakitoa pesa wanaongea vibaya. Mi nilisema tu nitafute njia.
Njia gani?
Njia yoyote nisimame na yeye hata kwa sadaka, kwa sababu mi ndio naumia. Nilienda mpaka nikajipima, wanasema sijui mara niko na blood infection. Ukimeza hizo dawa hakuna.
Hauponi.
Hey. Hiyo vita haikuwa mchezo. Hata sasa hii nikiongea unasikia iko too much na the whole church. So niliona ndio maana hata nilimtafuta sana
huyu Mafi Ngumu.
Na kama ni nzuri sana ni ile hatutaki kuongea juu ya hiyo vita. Sasa hii ndio ungetumasimama nayo. Unajua yeye ni mambo yote sasa. Yeye ndio alikuwa juu ya Bravo, juu ya nani, tungepata kitu tusimame na yeye.
Lazima tutamtolea kama ni dhabihu, lazima tutoe.
Mtu aende kwa kanisa ataniambia. Hata ukienda
Na sasa nikuulize, asipotolewa anaweza rudi huko ama itakuwaje?
Unajua mimi nitaomba, najua hii shida niko nayo itaenda. Lakini itaenda itarudi kwa nani? Kwake. So ingefaa tungetoa tu.
Imtetee. Na itafaa kupelekwa wapi ikitolewa?
Unajua dhabihu kabisa, unajua mi sikuwa napenda venye mlikuwa mnapeleka kwa mlima. Wakati umepeleka pesa kwa mlima, unajua tukiweka hapo mwenye ataokota hiyo pesa atachukua yugo hiyo shida. So mi njia nzuri ni kununua kitu unaweka kwa kanisa. Dhabihu nzuri. Unaona?
So anafaa anunue kitu.
Ananunua kitu na si lazima ikuwe kanisa ile yangu, hapana. Ile yoyote. Hata tukipeleka kwa Apostle Joshua haina shida, bora tu atununue kitu kwa ajili ya hiyo na iende na hiyo spirit. Huyo jamaa alikuwa na nguvu, acha nikwambie, haikuwa mchezo. Haikuwa mchezo.
Najua kuna some magic pia naona anafanya fanya. Video zingine zinarekodiwa kwa CCTV. Kasokole ilikuwa gani hiyo? Unapata yani kuna vitu mingi sana zina happen. Hata nashangaa kwani bado wako na power za ushetani.
Angalia sasa hivi venye ameenda.
Ama amepotea.
Hata mi nilitumana, unajua hata nilimeza dawa asubuhi na nikatumana mtu aniletee nini yogurt. Najua akifika atanipigia. Alete yogurt. Hata huyu mwenye analeta yogurt ni mgonjwa, utamuona. Ni mshirika.
Sahi.
Nimemwambia kuje. Hapa. Yeye pia ni mgonjwa na hata nitatamani tu pia yeye aseme hii kitu nasema. Watu ni wagonjwa wote. Kuna msichana mwingine ni mgonjwa. Ukienda kwa kanisa kuna mattress nyingine nimeweka karibu ngapi? Moja, kuna mzee mwingine ako na shida kwa mguu, yeye analala kwa kanisa. Yeye pia jana alikuwa mgonjwa. Kila mtu. So naona pia nimeletea washirika uzito.
Na hiyo ugonjwa imetokana na huyu mafi ngumu.
Yeah. Hiyo anga yake si kidogo.
Na ni bahati tu, unajua hiyo venye tulivunja hiyo ingeua mtu. Mapastors wengi wamekufa kwa sababu ya hiyo.
So alikuwa na nguvu kabisa.
Aya, hiyo jamaa ako na nguvu. Ako na nguvu. Ako na nguvu kabisa. Sasa hiyo angalia unakuja sha, yani hiyo spirit haijatoka. Hata jamaa ndio huyu ananiletea. Huyu jamaa ni wa kanisa yangu anatoka pale. Nataka nisiongee, muulize. Nataka tu, si ndio ule anakuja. Umuulize kanisa iko aje kwa upande ya ugonjwa. Hata yeye umuulize.
So hata si tuko in danger sasa juu ya hiyo spirit.
Hapana, sasa hii nyinyi bado nimeishika.
Hii.
Nilikuwa naomba tu.
Kwani shetani na yeye anafanya kazi yake yake?
Hiyo uzito si kawaida.
Sio tu damu ya Jesus inaweza muokoa.
Damu ni sawa. Lakini unajua pia lazima tuweke, unajua kuna anga ingine kwa madhabahu fulani ya giza. Lazima, unajua wakati Elijah aliweka madhabahu ya Mungu, shetani pia aliweka yake. So wakati tumenunua kitu kwa ajili yake, tuweke kwa madhabahu, itapinga ile madhabahu ingine. Nyinyi hamna shida, mimi ndio niko na shida. Mimi ndio niko na shida. Wacha huyu jamaa akuje, ndio huyu. Wacha huyu jamaa akuje. Umuulize, hata sitaki.
So amejua tunakuja akapotea ama kumeendaje?
I think hiyo ni spirit tu.
Kuja mami.
Hiyo ni spirit tu. Na nataka umuulize huyu jamaa. Kubali tu afike.
Inaitwa monitoring spirit.
Oh, analetea yogurt.
Nilimtuma.
Analetea?
Hapana, ni mimi. Ni mimi. Nilimeza dawa. Karibu bwana. Kuna maji hapo unapita na huko kama.
Guy, mafikumu amepotea ama nini?
Yes, so unaweza mhoji pia umwambie.
Amepotea.
Yes.
Yaje ndugu yangu?
Salama.
Salama, Mungu ni mwema.
Mungu ni mwema.
Amen.
Amen.
Hebu, yes.
Hallelujah.
Umepona bado?
Nimepona.
We umepona?
Sisikii vibaya saa hii.
Na kanisa wangapi ni wagonjwa?
Karibu wote.
Wacha aongee, hebu mpe aongee.
Nauza nini?
Nauza melon na pineapples.
Si ulete apple. Tapea mpaka ule kasogore.
Hii sasa kama mnataka kucharge moto, hii ni ya kucharge simu.
Mwenye anakaa giza pale.
Leta ni launch.
Hii sasa tunatembea, chukua hiyo.
Okay.
Oh, hii ni ya kuchaji simu.
Hiyo sasa hakuna moto hapa area. So nilimwambia kila mtu amekuwa mgonjwa, si ndio?
Utapewa nini? Utakula ka pineapple, hiyo ndio ugonjwa.
Naweza kula pineapple.
Na ule mzee mwenye ako kwa kanisa umempata bado ni mgonjwa?
Bado ametulia tu hapo.
Ametulia. Tangu nitoke kwa hiyo mambo ya hiyo mafi ngumu, hakuna raha.
Pea pasta.
Wewe sasa uko sawa?
Ile dawa imenisaidia.
Imagine hawa
Umekuwa mgonjwa kabisa.
so ndio nilikuwa naomba.
Umesaidiwa na dawa ama na Mungu?
Mungu amenisaidia na dawa bado imefanya kazi yake.
Tulimeza dawa. On Sunday kuna one of your fan pia anaitwa David.
Aha.
Yeye ndiye alitusaidia na gari kupeleka watu wote. Alipeleka watu wangapi hosi siku hiyo?
Watu wawili.
Watu wawili walipelekwa. Haikuwa mchezo, hiyo anga ilikuwa kali.
Na walikuwa hali mbaya. Hao walikuwa hali mbaya.
Patia hao. Leo uliamuka na mguu gani?
Ya nyuma.
Mami, leo uliamuka na mguu gani?
Niliamka na Mungu.
Huyu jamaa ameenda na hapa.
So huyo amehepa, si ndio? Na akakuachia jacket. Tutaombea hii jacket imrudishe hapa.
Haijakuwa raha.
Kasokole anataka bili. Mmoja atalipa. Ni how much?
120.
Mbona ameamua kukupa?
Hello? Hello? Wacha nafanya hivyo. Sawa. Niandikie price.
Haya, ndio hiyo nimekuandikia.
God is good.
All the time.
Hii jacket ndio inamrudisha. Haizi kuwa ameenda. Akiwa ameacha jacket ndio itamrudisha tukiomba. Si ubarikiwe mami.
Thank you. Pia nyinyi.
Ulichagua ile matunda tamu. Unaitwa Sara? Eh?
Kuna shida?
Si unaona? Nimeweka jacket hapa na nimemuona.
Ako wapi? Ndio huyu sasa.
Si ndio huyu? Naitwa saa hii pia nimeelewa mambo ya spiritual things eh?
Unajigamba.
Si ndio? Inaitwa mambo ya spiritual things. The moment nimeguza hiyo na pastor aliniombea, lazima ingemvuta back. Mpaka saa hii pastor umempea kitu anapata pesa ya kununua madazi. Ni wewe umempea?
Alilia ako njaa. Sasa nilisema na huyu pia nikampigia.
Okay.
Nikampigia alete hiyo chaja kwa sababu leo hakuna stima.
Director 222121 tukienda.
Unaona amekuja na mingi sana.
Tumekaa hapa chini. Watu wengine wanakuanga wagonjwa.
Ati mko wagonjwa?
Watu wengine kukula.
Kuja huku.
Unasema umekaa hapa, kwani mumekaa mkigoja nani?
Chini.
Wewe si ulitoka studio na madharau, si ndio nasikia?
Nimetoka studio, nimekujiwa na Nimekujiwa na
Eh? Umekujiwa na nani?
Niliona hao vijana wako venye wananitumia, wanakuja na mabangi, wamelewa, wananiamsha asubuhi. Sasa wakati hatukuwa tumekula, sijakula asubuhi, nimekunywa tu chai sababu pastor si unajua alienda.
Chai nani alipika?
Eh?
Eh.
Si pastor alienda.
Ulikuwa na Kasagore ama Elvis?
Si pastor alienda.
Na Kasagore.
Kasagore asubuhi sijamuona.
Kwani vijana wanakuja kazi hapo? Si niliwafukuza?
Uliwafukuza, lakini si wao walikuwa njuzi, si ndio walikuja kuniletea shida hapo.
Alafu
sasa ndio wafukuze njuzi, si ndio?
Wakakuja tena?
Eh.
Okay.
Sasa nimesema niende nichukue ka kitu nikule.
Pesa umetoa wapi?
Tulikuwa tumekaa hapa nikaitwa na mtu mwingine akaenda pale tukapata hakuna keki.
Oh.
Akaniambia twende anichukue, anajuana na pastor sijui.
That's good.
So tumekuja hapa kukwambia
Yes.
tangu nitoke hakuna raha. Hata kama bado mnakataa, bado lazima tutasimama na yeye.
Na kuna kifunguo.
Iko tumeweka hapa ndio urudi, ulikataa kurudi.
Kuna kifunguo za hapa.
Iko na kifunguo.
Na watu walikuwa wananitafuta, kuna kifunguo ya
Ulikuwa unaishi hapa?
Si ndio? Hata watu Hawa watu wamenitafuta, uoni venye nimefanywa mkono.
Na studio yangu iko pale. Na nani?
Hawa wananiambia niliwasaliti.
Umeishi hapa kwa muda gani?
Hapa tulianza kukuja kitambo sana.
So umekaa karibu na studio ya Senior Dave ndio?
Nikikuja nilikuwa nakuja hapa. Hata ndio nimeambia mchungaji na sikuwa najua kama atapigia huyu. Mimi sikuwa natarajia kanda kuja kupatana na simu. Nilikuwa niamleta mchungaji.
Sasa senior, mi naona hata tufanye nini ili unisaidie pia nione penye naweza iwekea hiyo kitu. Inafaa hata yeye tusimame na kitu. Na mkishindwa mimi naye naweza fanya ile kidogo. Hata kama ni kutafuta pesa mahali ni tufanyie yeye.
Sijakuwa sawa kabisa. Na huyu anaweza testify, the whole church is in danger. Na jana tulifunga kuanzia Sunday, not even Sunday, kuanzia Thursday huko hatujakuwa na raha, ni vita, ni vita. Kwanza Sunday hatukuwa na service, hatukuwa na service. Tulianza na nini?
Sunday.
Kuombea wagonjwa. Unaombea na wewe unaombea wagonjwa, wewe pia ni mgonjwa. Ni kuombea huyu, ukimaliza huyu unaingia huyu.
Channel surfing through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to